Mtazamaji wa Mnyasa Media anaungana hapa na shabiki wa Simba Mnandi Junior kwenda kuzungumzia maboresho ambayo yamefanyika katika dirisha dogo la usajili. Tumeona Young Africans wakimsajili Kangalombo na Simba wao walimuingiza Elie Mpanzu, lakini kuna sitofahamu kwa upande wa Kangalombo, wengi wanamshangaa kwa nini hawamuoni uwanjani. Bwana, mambo vipi?
Safi, habari za majukumu.
Sawa, mambo yanaenda.
Kama kawaida.
Bwana Kangalombo, mchezaji wa Young Africans.
Kangalombo seki zalamo tunasema ngoma ile ambayo imekangwa kwenye moto afu imelainika. Yaani imetoboka. Ndio maana ikangalombo. Kizalamo ikangalombo maana yake ngoma iliyotoboka. Iliyokangwa jikoni afu imetoboka. Na sasa hizi tunaiona kweli imetoboka. Sasa utaipiga talia?
Bwana, kuna mambo mawili hapa, Kangalombo na Jean Baleke ambao hawajulikani. Kangalombo hachezi na Jean Baleke haonekani yuko wapi? Kulikoni katika swala hili?
Baleke yupo hapa hapa Tanzania. Na hata kwenye sherehe ya Mobeto alikuwepo, alikuwa kama nini? Kama shemeji wa Mobeto.
Acha utani bwana.
Alikuwepo hapa. Shemeji wa Mobeto. Jean Otosi Baleke. Yupo. Aende wapi? Anataka anadai mafao yake, anaenda wapi? Sasa hizi kashapeleka barua kule kwenye mahakama ya dunia kasi. Kule kwenye mpira wao kule. Kashapeleka barua kali kabisa. Barabara sasa hivi imeiva. Sasa hivi anakuambia hata ngedere. Akishaona anasumbuliwa tu mapema naye anaelekea huko huko. Barabara zimeiva, kila mtu anapita.
Ina maana Baleke amepeleka barua huko?
Wewe mapolini umeshaona gari inapita polini bila njia. Kashapeleka barua. Yaani unaambia wachezaji wanaotoka Simba Sports wote wamekuwa adui kwa watani zetu. Wachezaji wanaotoka Simba Sports ubaya ubwela. Ubaya unawapeleka mbele huko. Yaani ukisikia ubaya ubwela, maana kila mtu alee mtoto wake. Yaani hakuna udugu.
Bwana.
Kila mtu alee mtoto wake.
Kwani Baleke imekwaje?
Oh, Baleke hali ishakuwa too much. Miamala isomi. Watu wataki kumpa hela zake. Na yeye kaona wenzake washatangulia huko, yeye anasubiri nini?
Ina maana walimvunjia mkataba manake.
Ndio amemvunjia mkataba na hela yake hawajamlipa. Anadai zaidi ya milioni 256 na change.
Hizo nyinyi mmezipata wapi?
Hizo za ndani nakupa. Hawana mwezi mmoja barua inakuja. Iko barabarani sasa hivi. Barua inakuja.
Kwani watani zenu wanaferi wapi?
Wanafeli wapi wauni wauni? Wao wachazoea ile maneno mengi, vitendo kidogo.
Kwani ile la Baleke una ushahidi?
Inafanya
Una ushahidi nalo?
siwezi kuzungumza kitu ambaye sina uhakika nacho. Nisikilize mimi. Mwezi huu hauishi. Huu mwezi tuko kwenye tarehe ngapi leo? Tarehe 18. Huu mwezi hauishi, bado tuna siku 10 kumaliza mwezi huu wa pili. Hauishi huu, barua iko njiani.
Atama
Mwamba kashatua kule kasi. Baada ya nani yule Augustine Okra alobebwa kwenye jeneza Zanzibar. Zamu Jean Otosi Baleke alijitambulisha mwenyewe kwa Vyamba Mkumbe. Huyu kajitambulisha mwenyewe, yule katambulishwa kwenye jeneza. Lakini wote wameenda huko huko FIFA. Yule kalipo milioni 216, huyu 256. Kwa hiyo ukijumlisha kwenye hela zile ukitoa kwenye ile 256 na ile 246, 216 unapata kama milioni 40 ambayo imeongezeka. Tena na change yani. Hizo change nimeziacha hizo, si laki tatu, si laki mbili nimeziacha. Nimetaja mamilioni malaki nimeweka pembeni. Lakini yapo kule chini kwenye vidoti. Kwenye hela hii ya Otosi Baleke.
Kwani hayo yote yanatokana na nini?
Uongozi usiokuwa bora. Unaambiwa siku zote ukiwa na wazazi hawako bora, basi hiyo familia lazima ipotee. Hiyo familia lazima, baba anashinda baa. Sawa? Mama anashinda kwenye kitchen party kila siku, hata kikiwa sio cha kwake. Yeye yuko huko anakata vijola kashapita. Wewe unafikiri mtoto yeye atakuwa na wazazi wake anakaa nao muda gani? Wakamuelekeza misingi sahihi ya kimaisha. Lazima apotoke tu huyo. Na yeye atachagua. Ama wa kike atamfuata mamake kwenye kitchen party, kama wa kiume basi atamfuata babake kwenye vilabu. Muda wote anakula vitu vyake. Na vilabu vyenyewe vile vya pombe chafu zile. Sisi tunaita ubanda vijijini huko. Pombe shilingi 200 ushakuona pombe inauzwa 200. Hiyo pombe.
Kwa hiyo nyinyi watu wa Simba mnafurahi sasa.
Tunafurahi na tunaendelea kupata faraja kwa sababu mpaka sasa kwenye mashindano makubwa tumebaki sisi. Kwenye scenario hizi zinazoendelea za Ziaka, Kebei, sawa, kashfa zinawakumba wao. Sisi hatumo, Simba haigusi. Na ndio maana rais wa dunia alivyokuja hapa akatupigia saluti. Unajua mimi nilikuwa sijamfuatilia vizuri yule mwamba. Leo nimeingia mtandaoni ile clip yake ndio nimeangalia vizuri. Kumbe kapiga na saluti kabisa kama kapiga saluti kabisa Gianni Infantino.
Alipiga sare?
Kapiga saluti. Sio kutaja tu nguvu moja, kapiga saluti kwanza. Alafu anawakaribisha wengine, karibuni Tanzania. Burudani iko Tanzania. Sababu kakuta uwanja umekubali. Kasa hapa Wembley nini hapa? Au Santiago Bernabeu. Anajiuliza hapa wapi? Kumbe Benjamin Mkapa hiyo. Kwa nini asitupigie saluti? Kiingilio 10,000 cha chini, afu watu uwanja umejaa mpaka kwenye bomba.
Mnyama ametapika na anaunguruma. Wewe unafanya masiala nini? Lakini wao angalia sasa hizi wanaingia kwenye kashfa kila siku, kwenye kashfa. Hii inakuwa na viongozi bora, mbona barua haziishi FIFA? Haya, Kangalombo, hiyo ngoma iliyotoboka. Ngoma mbona ili? Hii ngoma iko wapi? Ngoma kubwa lakini ili.
Lakini si wamemsajili bwana.
Usajili sio tija. Wangapi wamesajiliwa afu wanafua nguo za wachezaji wenzao? Si wapo tu. Mwingine kazi yake kubeba socks, wenzako anaenda uwanjani anabeba socks. Amekuwa kama dokta, anabeba kile kideli kile cha dawa.
Kwani changamoto ya Baleke ilikuwa ni nini?
Changamoto ya Baleke? Baleke ni mchezaji bora na hata walivyompa nafasi aliweza kuweka kambani. Umeona bwana? Lakini inaonekana Dube, ulidobe limependwa zaidi kuliko Baleke. Dobe. Yaani Dobe kapendwa zaidi kuliko Baleke. Na ndio maana wanamng'ang'ania Dobe, Baleke wameona hafai, bora ulete Kangalombo, Baleke aondoke.
Kwa namna ambavyo unaona Baleke na Prince Mpumelelo Dube, nani unampa nafasi ambayo anaweza akaitendea haki akipata nafasi kuliko mwingine?
Baleke yuko bora sana kwenye eneo la mwisho kwenye goli kuliko Dobe. Dobe nafasi 1000 ana goli 9.
Kwa Baleke anaweza kufanya makubwa zaidi.
Nafasi 1000 za Dobe kafunga goli 9 kwenye ligi. Baleke anakukosa hizo. Baleke hajapewa nafasi ya kutosha. Na angepewa nafasi saizi Baleke ndo angekuwa kinara kwenye timu yao kuongoza kwenye kufunga magoli.
Acha masiara bwana.
Ila kwa sababu yule anaonekana kajitambulisha mwenyewe na scenario iliyoendelea hapa kati, wakaona huyu hatufai, tubaki na Dobe, mpeni hela zake sasa. Zote aondoke, akaangalia maisha mbele, hawataki. Wanamwambia asante kwa kushiriki. Hii, asante kwa kushiriki. Kwa hiyo mimi nimekuja bure hapa. Na niondoke bure. Barabara imeiva kule. Kina Kambole wameenda kuchukua hela yao, kina Agostino Oka wameenda kuchukua hela. Mi boya yule mapema mwamala unasoma kwa. Milioni 256 na change.
Kwa kuna bila mlipe.
Kumbe vipi? Barua inakuja iko njiani. Hivyo ninavyokuambia ni kwamba mwezi hauishi. Wewe kana maneno yangu. Mwezi huu hauishi. Barua ya Baleke iko njiani kutoka kasi, mahakama ya dunia hiyo ya michezo. So hapo kafu alikopewa store hapo Engineer Hersi na kapewa funguo storekeeper. Engineer Hersi hapo ni storekeeper.
Kwa ameenda FIFA hiyo.
FIFA so hapo alikopewa ofisi ya storekeeper. Hersi ndo anasimamia ofisi zote ile kile Cairo na pale kamkague saizi unamkuta na funguo zote anazo pale za storekeeper za ofisi mbili hizo. Pale Cairo na kule Morocco zote anazo yeye.
Kwa anasema nyinyi ndio mnafurahi kweli kweli yani.
Sisi tunafurahi yale yanayoendelea saizi. Sisi ndio tunafurahi saizi. Kwa nini tusifurahi? Yaani kifo cha panzi sherehe kwa kunguru.
Kwanza kigombana nyinyi ndio mnafurahi yani.
Sasa kumbe vipi? Ukigombana panzi wewe unampata kirahisi, unachukua unakula. Sasa kumbe vipi? Unapata shida. Wewe unachukua unakula. Kwa hichi kinachoendelea tunasema bado. Yaani ongeza, yani ongeza. Moto uongezeke hapa kuwaka. Ili vita viwe vikubwa zaidi. Tuone mwisho wao uko wapi hapa. Si wanajisifia wana viongozi bora. Tunataka tuwaone ubora wao uko wapi. Uko Gongo la Mboto uko Mbagala. Sisi tunataka tuwaone msimu huu.
Kwa hiyo ndio watasema mnapenda hiyo.
Huu ndio maana kusikia ubaya ubwela ndio huu. Yaani ubaya ubwela ndio huu unafika kila kona. Saizi kila mtu ananungunika. Mimi nimetoa taarifa yangu na mimi nimekwambia unukuu maneno yangu. Uchaguzi wa rais na wabunge na madiwani 2025 tarehe 25 mwezi wa 10. Hawa tayari kitu washakikimbia, mzee Magoma anarudi. Magoma na wenzake wanachukua ofisi. Hiyo tena unasikia tu engineer Baba Jeni bye bye, hayupo. Kashaondoka. Wao fika na pale wanafanya nini?
Au nyinyi mnachochea tu maneno hayo.
Taifa ataenda kuhutubia kwenye mabawa chini kule.
Au nyinyi mnachochea chochea.
Nakwambiaje? Yaani taifa ataenda kuhutubia kwenye mabawa. Hicho anachokihitaji tu. Maana nasikia anataka uongozi serikalini. Bora mapema akachukue fomu. Huko achane napo. Kushamshindo akachukue fomu anapotaka huko. Huko ndo atapaweza huko. Akinawezekana umesomea udaktari eti unataka wetu wewe ukawe mlinzi wa geti. Wapi na wapi? Umesomea udaktari ukawe mlinzi getini? Nenda kwenye nini uliosomea.
Kwa hiyo ndio nyinyi watu wa Simba mnachotaka nyinyi.
Wewe huwezi kuwa engineer afu kwenye mpira. Uinjinia kazi yao majengo. Sasa engineer na mpira wapi na wapi? Eti wewe engineer afu daktari.
Au nyinyi watu wa Simba chuki, mnapenda chuki chuki tu nyinyi.
Mtu anaumwa mguu unamchoma kichwa sindano.
Mnapenda chuki chuki tu nyinyi.
Sio chuki. Kama chuki tunafanya, ngoja, kama sisi tunafanya chuki, zile barua ziliongozana kutoka FIFA tulileta sisi.
Au mnamuonea wivu.
Eti tulikaa na ile kamati kule ya hadhi na nidhamu ya kule FIFA, tushai kukaa nayo. Kamati ya hapa imewapiga lungu mechi ya dabi ya tarehe 19. Sio wamepigwa lungu pale milioni 12 wamelipa, milioni 11 wameruka geti, milioni 1 ya kuingia vyumbani, milioni 12. Mchezi na Coast kule wamepigwa faini ya milioni 1, milioni 13. Sisi tulipigwa hata milioni 1. Maana yake wanaonekana wao ni wajanja wajanja. Sasa muda wa ujanja ujanja umeshafika. Ndio maana kwambia kidile mwali kifika shughuli kwa uwanjani. Acha ichezwe. Na migoma imejaa kama yote. Wao wameleta ngoma yao iliyotoboka, sisi tuna ngoma zetu mbili sasa hizi ziko uwanjani zinang'ula.
Tuna Yusuf Kagoma na tuna Fabrice Luamba Ngoma. Ngoma zinangula sasa. Sasa ngoma zinangula Ruangwa huko. Kule Singenge si wana goma lao moja ile. Kule sisi tumeleka migoma miwili kule inangula kule. Singenge tia pembeni. Haisikiki sasa hizi Singenge kule. Kule inangula migoma ya Simba.